Tukisonga mbele ni kwamba familia za waathiriwa wa ajali ya Migaa zimeilaumu kampuni ya Coast Bus kwa kuruhusu gari lililokuwa na hitilafu kuendelea na safari, hivyo kuhatarisha maisha ya jamaa zao walioangamia katika ajali hiyo. Walizungumza katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Molo walipokuwa wamefika kuitambua miili ya jamaa zao hii leo. Miili ya watu 13 imetambulika vizuri kabisa kati ya 14 walioangamia kwenye ajali hiyo. Ruth Sarmwei Chesenge ana maelezo zaidi kutoka Nakuru.
Huzuni ilitanda katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Molo, jamaa ya waathiriwa walioangamia katika ajali hiyo iliyohusisha basi ya kampuni ya Coast Bus na gari la kibinafsi walifika kutambua mili. Lilian Acheng, mke wa Peter Onyango, mekanika wa kampuni ya Coast Bus, anasimulia jinsi walizungumza na mumewe akiwa Kericho alipokuwa akikarabati tatizo la gari hilo kabla ya kuendelea na safari.
Akaniambia gari imeharibika Kericho na anaongoja spare part kutoka Kisumu.
Anakumbuka mazungumzo yao ya mwisho.
Mlipata mzigo nilileta? Nikamwambia ndio. Watoto wampima manguo? Nikamwambia ndio. Sawa, tunza watoto vizuri na mjiangalie vizuri. Na mimi nikamwambia wewe pia ujiangalie vizuri.
Christine Siema, mkazi wa Ikolomani, kaunti ya Kakamega, ni mwingine aliyepoteza jamaa zake wawili katika mkasa huo.
Bwanangu alitoka kwa nyumba mapema akaenda stage kungoja gari, lakini hakupata. Alipoona Coast Bus akaingia, na kumbe dada yake alikuwa hapo ndani. Wakaandamana, wakaendelea na safari.
Rehema Hatiba, mamake Ali Faki Kombo, aliyekuwa dereva wa basi hilo, ana machungu ya kumpoteza mwanawe katika ajali hiyo.
Alivyokuja tulizungumza tu, mama, mimi nenda safari, niombeni dua. Tukamwambia na babake, inshallah Mwenyezi Mungu akupeleke salama. Na babake akamwambia basi kuwa makini barabarani, uangalie barabara vizuri, manake mimi nakujua, kwa sababu babake pia yeye alikuwa driver.
Wamelaumu kampuni ya Coast Bus kwa kuwa chanzo cha ajali hiyo.
Dereva nao wawache kutumia gari zile zimezeeka, wanapatia maaskari hongo ili wapite kila mahali. Pia wanachangia kwa vifo visivyohitajika.
Tunalaumu wenye magari. Ukisasikia gari ni mbaya, unatumana mekanika. Tena safari kwa safari, unasikia tena gari ni mbaya, unarekebisha. Sasa hii la tatu gari imelarua kama karatasi.
Familia hizi zinakabiliwa na mzigo wa kusafirisha miili ya jamaa yao kwa mipango za mazishi. Watu wawili kati ya 14 waliofariki kwenye ajali hiyo wamezikwa hii leo. Ruth Sarmwei Chesenge, NTV.